Hapa tuko Jozani, ni msitu wa Jozani. Nadhani kama mnavyoona haiba yenyewe, mandhari imependeza. Hizi ni jamii ambazo zilizozunguka msitu wa Jozani, na hapa daraja hili limejengwa na watu wa Pete. Lengo na mazumuni ni kukuza pia utalii, lakini vile vile kuendelea kushajisha wananchi wa Pete kuona ni namna gani bora wanatunza mazingira ama koko hifadhi hizi. Kwa kweli ninayo masikitiko makubwa kwamba bado nina hamu sana katika kuona kwamba jimbo la Micheweni tunapata hifadhi kama hizi hapa bila ya kujali kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo niwaombe tu sana ndugu zangu wananchi, leo nimepata fursa kutembelea maeneo haya na ni kweli nimekuja kujifunza, na nimekuja kujifunza kwa lengo la kuhakikisha kwamba hifadhi zetu katika jimbo la Micheweni na sisi tunaendeleza katika muonekano kama huu, sio kwa utalii, lakini lazima tuhifadhi ili kunusuru maisha yetu. Maana ukiangalia humu unatamani kwamba wewe usiweze kutoka kabisa humu, unatamani wewe mchana nzima leo uweko hapa maeneo haya. Lakini kwa kweli niseme tu kwamba hii ni ziara yangu moja, pamoja ni kama ni ziara ya kamati, lakini ziara yangu moja ya kujifunza sana. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Micheweni, kama mwakilishi wenu mmenipa ridhaa na mmenipa heshima kubwa, lakini muhimu katika moja katika jitihada langu, siko tayari kuona kwamba Micheweni inabakia kama ni eneo ambalo inaharibiwa mazingira, mazingira yake inaharibiwa, uchafuzi wa mazingira unakithiri. Nadhani mimi sasa nitamke wazi kwamba niko tayari kushirikiana na wale wote ambao wana nia njema ya kuweza kuhifadhi Micheweni. Nishukuru sana serikali, lakini washukuru sana wana kamati, lakini vile vile kamati za hifadhi za koko ya Jozani katika daraja hili la Pete. Mimi niwashukuru sana, wamefanya kazi kubwa, na naahidi nitafanya lobbying kwa kwetu Micheweni, ikiwezekana basi mje mtusaidie tu wapokea wananchi ambao tutabahatika kuwaleta wa Micheweni kuja kujionea ni namna gani bora ya kuweza kuhifadhi mazingira. Maanake ni eneo nzuri sana. Mimi sina la ziada, niona niwashukuru sana ndugu zangu. Micheweni katika hifadhi ni jambo ambalo linawezekana sana.